Crazy Rocket now available on PMBet.
Teka la nchi.
Bwana Clement, hongera kaka.
Shukrani.
Kwako imekuwa ni furaha kiasi gani kuiwezesha timu kufuzu kwenda hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kabisa?
Kiukweli siwezi kuzungumza, lakini na furaha sana sana sana. Na furaha sana kwa sababu unajua Watanzania wakikupa moyo na naona na wanatutumia hata SMS kwenye mitandao ya kijamii kuwa tunawaamini na mwende mkapambane kutufikisha mbali zaidi. Sisi ni wachache ambao tunawakilisha, lakini Watanzania wapo wengi sana. Kwa hiyo tunawashukuru na wanatupa moyo na tunaendelea kupambana, wachezaji wao waendelee kutupa moyo hivyo hivyo ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Kuna namna leo kulionekana kama kuna ugumu fulani tofauti ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwako wewe ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoona, sisi tuliingia kwa nguvu kipindi cha kwanza tuweze kupata matokeo ya mapema na ndio tulichofanikiwa. Mchezo ulikuja kubadilika, wao wakamanage walivyopata goli na wao wakaja kwa nguvu ili waweze kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa sare au wao kushinda, lakini tuliweza kumanage na mwalimu alituambia tutulie, tusiende na pressure yao ambao wanatugeia, na inshallah Mwenyezi Mungu amebariki tumeweza kupata matokeo.
Mzize, yamekuwa ni mashindano ya aina gani mpaka sasa?
Kiukweli ni mashindano magumu, lakini mashindano mazuri kwa sababu ni opportunity hata kwa sisi wachezaji kuonekana sehemu tofauti. Kwa hiyo tunajituma kwa taifa na kwa binafsi ya sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo inshallah nyinyi mkituombea sisi tutafanya vizuri, nyinyi ni Watanzania wenzetu, kufanya vizuri, twende hatua zinazofuata.
Katika michezo miwili iliyopita walinzi walikuwa wanafunga magoli. Imewasukuma kiasi gani wachezaji wa mbele, washambuliaji, viungo washambuliaji kuweza kufunga magoli?
Ni training ambayo tunazifanya mazoezini. Mchezaji yoyote siku hizi anaweza kufunga goli, sio striker wala midfielder wala beki. Mtu anapopata nafasi anaweza kuitumia, lakini hiyo automatic ipo striker ndo unatakiwa uweze kupata goli. Kwa mimi kama striker ni jukumu langu kuhakikisha naiweza kuipatia timu ushindi. Beki akitokea amefunga inshallah, lakini yeye majukumu yake hasa hasa ni kuzuia ili sisi twende tukafunge. Kwa hiyo yote yanatokea, lakini kwenye ushambuliaji mimi ni mshambuliaji ambaye tena namba moja wa striker. Kwa hiyo naweza nikakosa, naweza nikapata, yote ni heri ya Mwenyezi Mungu. Lakini yoyote kwenye timu akifunga basi tunampongeza, ila sana sana striker ndo anaangaliwa kuipa timu matokeo.
Mzize, tuzo hii na magoli haya ambayo umefunga leo kwa mechi moja mabao mawili, pengine Watanzania wengi hawakutegemea hivi, lakini unashangilia yako leo ilikuwa inamaanisha nini na tuzo hii inakuja nani?
Ya, kwa sababu kama unakumbuka sijawahi kufunga goli lolote nikiitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza nimefunga kwenye timu ya taifa. Mechi zote ambazo nimecheza sijawahi kufunga. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vizuri kwanza kufunga kwenye timu ya taifa, na mshukuru Mwenyezi Mungu nimeanza kufunga kwa sababu sijawahi kupata goli. Na pia tuzo hii kiukweli naipeleka kwa mwanangu Amaila, mwanangu Samil, nawapenda sana watoto wangu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu inshallah. Shukrani.